Kujiandaa kutengeneza matamasha makubwa yatakayowashirikisha wasanii wakubwa, ni lazima tuwe na mipango ya kuwatengeneza wasanii wetu na kuwabrand wasanii wetu na kuwashika mkono wasanii wetu, ili ifike siku wao wawe ni sehemu katika matamasha hayo makubwa na katika entertainment industry hiyo itakayokuwa inafanyika kwenye nchi yetu. Si kama tunaelewana vizuri? Tunaenda na nyie taratibu taratibu ili tuelewane vyema. Hili jambo hatukukurupuka. Walivyokuja hao wenzangu na hii idea, nikawaambia hili ni bonge la idea. Kuna kitu hapa hatutaki tukifumue, lakini iko siku tutakuiteni tukwambieni. Kuna wasanii kwa siku za usoni tunazokwenda watatamani tu watoe nyimbo zao alafu waje washuti Zanzibar, kutokana na hayo mambo ambayo yamepangwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo tunajipanga katika kuwafanya wasanii wetu. Sasa tulikuwa nao wasanii kipindi cha nyuma, walikuwepo hao kina Legendary IT, Barry Black, Barry White, Rico Singo, nani. Ilikuwa Zanzibar tunajitosheleza kwenye entertainment industry. Tukitaka kufanya jambo letu tunafanya wenyewe, wala hatuhitaji msanii yoyote kutusaidia. Na matamasha yalikuwa yanajaza watu. Na wakati mwingine matamasha mengine yaliokuwa yanafanyika nchi nyingine tulikuwa tunakwenda kama Tanzania bara na mengine na kwingineko. Lakini leo imekuwa kama Zanzibar hatuna wasanii ambao wanaweza wakatengeneza kitu alafu bila ya kusaidiwa na watu wengine. Tunawashukuru sana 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 Wasafi Media na Wasafi Entertainment. Wasafi kipindi cha nyuma tulitengeneza program ya kuwaelimisha wasanii, na tungependa pia katika program hii pia nao washiriki kama walivyoshiriki kipindi cha nyuma. Tulikuwa naye dada yetu Zuchu, na nataka salamu hizi zifike. Ningependa zaidi na yeye engeshiriki kwenye kambi hii kwa kutoa mchango wake kama miongoni mwa wasanii wa Zanzibar ambao wanafahamu mazingira ya Zanzibar na wanatamani wasanii kutoka Zanzibar waibuke zaidi na wafanye vizuri kama anavyofanya yeye. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu tulishirikiana nao kipindi cha nyuma na bado tunashirikiana nao. Kwa hivyo nataka nitumie nafasi hii kukaribisha media zote, record label zote za Tanzania na nje ya Tanzania kuunga mkono hii Zanzibar Music Showcase kwa kuja wenyewe moja kwa moja kushiriki kwenye camp hii kwa kuwasaidia vijana wetu au kwa kufanya jambo lolote litakaloonyesha wanaunga mkono kazi hii. Kuunga mkono Zanzibar Music Showcase ni kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika juhudi zake za kuhakikisha kwamba anaibua vipaji na kuwasaidia vijana na kuwafanya vijana wajitegemee kiajira na wajitegemee kimaisha. Kama sanaa isingekuwa ni ajira, leo akina Diamond na watu wengine wasingekuwa na crew ya watu 10, 15, 20, 50 wamewaajiri kupitia wao. Kwa hivyo tunataka tuione sanaa ya Zanzibar. Nataka niwatie moyo Mheshimiwa Diwani Lucky, Isa, Salum, Brother IT, ni wazalendo wa kweli, mmejitolea kipindi chote na katika juhudi za namna yote. Na ninachokisema hapa ni msimamo wa serikali. Tutawatia moyo, tutakwenda na nyinyi na tutawasupport katika kila jambo ambalo mtalifanya katika kuwasaidia vijana wenzenu. Na mkiona tunafanya hivi, hatufanyi hivi kwa bahati mbaya. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba kama nimekuteueni wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, nataka nione vijana hawalalamiki. Lawama zao zikinifika mimi, manake mimi nakufa na wewe. Ndio maelekezo yake. Kwa hiyo kuna haja gani ya nyinyi mkitupigia simu tusiwasaidie? Kwa sababu kama tusiwasaidie na kama hatuwasaidii, manake hatumsaidii yeye. Yeye ana mambo mengi ya kufanya. Ametuteua sisi kwa niaba yake. Kwa hiyo tutafanya kazi hii usiku na mchana, iwe ni weekend, iwe ni day, yani time yoyote. Sisi tumepewa jukumu hili kumsaidia yeye, na yote tunayoyafanya ni kwa sababu ya maelekezo yake. Kwa hivyo nataka niwatoe hofu. Tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kusaidia msanii mmoja mmoja. Tumekuwa na mikakati ya kusaidia makundi ya wasanii, ma DJ, studio zetu. Na nataka nikwambieni, kwa jambo lolote mtakalokwama, Muwafike viongozi wa serikali, tuko pamoja na nyinyi kuwasaidia kwa shughuli yoyote. Sijui wenzangu huko maeneo ya kusini wao watajua, lakini sisi kwa mjini, yani huu ndo uwanja wa kujidai. Yani kwa wasanii mjini ni uwanja wa nyumbani. Tumeelewana wazee? Mkiwa na jambo lenu lolote, time yoyote, uwanja wowote, nyinyi njooni. Vibali tunavyo sisi, askari wa kuwalinda tunao sisi, maelekezo tunayo sisi, kila kitu tuko nacho sisi mikononi mwetu sisi. Kwa hiyo ondoeni hofu, fanyeni kazi zenu, na sisi huko kwenye makambi nako tutakuja, tutashirikiana na nyinyi. Sisi ukiachilia mbali UDC, sisi ni vijana wenzenu, ni washikaji tu kama washikaji wa kawaida tu.
Kabisa.
Umenifahamu eh? Tunafika time yani tunakaa na nyinyi mpaka unasahau kama huyu mkuu wa wilaya. Umeelewa eh? Kwa sababu ndio maisha yani. Haya maisha utakiwe uyavae sana. Umenifahamu? Ule uheshimiwa unatakiwa usikuvae sana. Sometimes una relax, una chill na washikaji mnaenda, au sio? Kama kuna vitu vingine vinafanyika, mambo mengine yanaenda, au sio bwana? Ehe. Sasa kwa hiyo kimsingi yani si tuko na nyinyi yani kwa namna yoyote ile, ni watu ambao tumewekwa kwenye nafasi hizi kwa ajili ya kusaidia, na ni jukumu letu kusaidia, sio kwamba haya kwamba ni vitu vya kusifiwa au vitu vya nini. Tutaendelea kusaidia na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Lakini jambo jingine kubwa zaidi ni waombe watu mbalimbali, matajiri, makampuni, mashirika ya umma, hayo ma PBZ, shirika la bandari, shirika la bima, mashirika kama hayo, ndio sasa muda wa kuwaunga mkono hawa vijana. Msisubiri tu hayo maripoti yenu ya CAG yakaja yakaonekana tu sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini. Yaani hizo fedha zitumieni kuwasaidia hawa watu. Kwa sababu mkiwasaidia hawa wakitengenezwa wakina Diamond wengi humu, tutakuwa tumefika mbali wazee, au sio bana? Badala ya kuwa na wasanii ambao wanasafiri kwa madaladala, tunakuwa na msanii ambaye hasafiri bila ya private jet, au sio bana? Na watu 15, 20, kwani haiwezekani? Kesho kutwa hapa mzee amenidokeza hapa, nilikuwa sitaki nilitoboe hili, lakini itabidi nilitoboe. Umenifahamu? Kuna award zinakuja as an international award ambazo tunashauriana na viongozi hawa, zitakuwa ni award za kimataifa ambazo tunategemea mwenyewe kiongozi mkuu wa nchi atie baraka zake kwenye hilo jambo. Sitaki nilitoboe sana, lakini ya madude yanakuja wazee. Yaani hii sasa hivi tunakwenda kui brand upya hii entertainment industry ya Zanzibar. Yaani tuna revive.
Ili kuwe na ushindani.
Tunataka tutengeneze, yani kama kuna jukwaa, kuna wasanii wametoka Bongo wamekuja, alafu na sisi tunatengeneza na jukwaa lingine la wasanii wamekuja wa Zanzibar, alafu tuone ilo goma litakuwaje. Au siku ya kuwachanganya tunawachanganyeni nyote, tunaona hiyo kitu inakuwaje. Au sio bana? Tunataka haya ma entertainment industry yetu na sisi ya Zanzibar ikue, na kwa style hii itakwenda kukua tu. Wameniambia wa jamaa kuna vipaji vya kufa mtu humo ndani. Ama DJ tuliokuwa nao hapo wana uzoefu mkubwa. Sitaki nikwambieni mambo mengi, lakini kuna wasanii wakubwa Dar es Salaam huko wanakuja kufanya shughuli zao hapa Zanzibar. Wanachukua mawazo hapa Zanzibar, location wanaelekezwa hapa na kila kitu. Basi nadhani nimesema vya kutosha. Kimsingi naona tumekubaliana kwamba kazi hii afe beki afe kipa. Yaani hii kazi hii si tumeanza, afe beki afe kipa. Mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa husema punda afe lakini mzigo ufike.
Ufike.
Basi kwa hayo machache jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza.